السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada salati aljumaa, na vile vile tumshukuru kwa kutuwezesha kutimiza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuomba tutakabalia ibada zetu tulizofanya katika mwezi kama huo, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Ahibati fillah, qadhiya inayoshughulisha umma katika siku hizi ambazo kwamba twaishi ndani yake, na ni qadhiya haikuanza jana wala leo, ni qadhiya ya Palestine na qadhiya ya Baitul Maqdis ama Al-Masjid Al-Aqsa. Kwa kuwa umma ambao kwamba haujui tarehe yake ni umma ambao kwamba hauwezi kupata mwangaza kwa mustakabali wake. Tukaona kuna haja kuelezea tarehe ya Al-Quds, mji mtukufu kama huu, kutokamana na tashwih inayoendelea katika vyombo vya habari, na tulizungumzia majumaa kadhaa ama miezi kadhaa iliyopita dauri inayocheza media katika kubadilisha fahamu za watu na kuchezea watu akili na kuwa brainwash. Ni dauri ambayo kwamba inampamba mchafu na kumpaka uchafu aliyekuwa msafi. Inakuletea yule mbaya katika picha ambayo kwamba unamuona ni hero, ni batal, na yule ambaye kwamba ndiye batal unaoneshwa kuwa ndio mtu muovu kabisa katika huu ulimwengu. Hii ni lu'ba, ni mchezo ambao kwamba unatumika katika vyombo vya media, na kwa kupitia mchezo mchafu kama huu ndio ile picha tunayopewa kuwa Waisraeli maskini, watu wa amani, wadhulumiwa, waonewa. Sio picha tunayopewa katika media. Na fujo ni la Wafalastini, na wao ndo hawapendi amani. Hii ndio picha ambayo kwamba inatoka katika media. Lakini uhakika ni upi? Leo kuna madai mingi ya kusema ardhi ya Quds ni ardhi ya Myahudi ama Muisraeli. Na miaka isokuwa mingi Netanyahu alifanya sherehe ama Mayahudi. Shubha kama hizi ikiwa hazitopata wa kuziweka wazi na kuzieleza na kuzivunja, basi ndipo pale wanaathirika mpaka baadhi yetu sisi wenyewe Waislamu, kwa kweli Yahudi ana haki katika ile ardhi na yeye ndiye mwenyewe na mji ni wake. Ikhwata al-iman wal-Islam, sote tunatambua sehemu ya al-Masjid al-Aqsa, sehemu ya Quds katika nyoyo za waumini na cheo chake katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndio ula al-qiblatain, ndio kibla cha kwanza kabla al-Kaaba al-musharrafa. Na hikma kama wanavyotaja maulama ya Quds kufanywa ndio kibla cha kwanza, ili macho yetu asiende mbali tukaghafilika tukawacha kuishughulikia, tupate kutambua kuwa kuna na Quds jamani, inataka iwekwe akilini. Lakini vile vile ndio thalithul haramain sharifain, ndio haram ya tatu pamoja na Makka na Madina. Na ndio utapata mara nyingi ukisoma katika sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukitajwa haram mbili utapata na hii inatajwa, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, masjidi hadha wal masjid al haram wal masjid al aqsa. Umetajwa msikiti wa Mtume na wa Makka, ukatajwa na Aqsa. Mtume alipozungumzia fadla ya swala katika misikiti mitukufu akasema, salatun fi masjidi hadha ta'dilu alfa salatin fi ghairi, swala moja katika msikiti wangu huu ni sawa na swala 1000 katika misikiti mingine. Wa salatun fil masjidi alharam ta'dilu 100,000 salah fi ghairi, na swala moja katika almasjidul haram ni sawa na swala 1000 katika misikiti, 100,000 katika misikiti mingine. Kisha akasema wa salatu fil masjidil aqsa ta'dilu 500 salah fi ghairi, na swala moja katika almasjidul aqsa ni sawa na swala 500 katika misikiti mingine. Kwa hivyo sio msikiti wa kawaida, na hatuzungumzii msikiti peke yake, na ardhi iliyozunguka, kwa sababu Aqsa ni haram kama vile Makka ni haram na Madina ni haram. Sio msikiti peke yake, sio Almasjidul Haram ndo haram. Makka ni haram na Madina ni haram na vile vile Aqsa ni haram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, Mtumi Israi haikuanza kwenye Kaaba, lakini alikuwa ndani ya haram ya Makka. Na vile vile Qudsi ikahesabika ni haram kama ilivyokuwa Makka ni haram. Na maana ya haram ni kuwa ni haramu ndani yake kumwaga damu, na ndio maana wakati wa khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, katika mwaka wa 15 Hijria, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alipoifanyia fathi Al-Masjid al-Aqsa na Qudsi, hakukumwagika tone hata moja la damu. Kwa uongozi wa Sayyiduna Abu Ubaida ibn al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma, hakukumwagika tone hata moja la damu, tofauti na as-salibiyuna Walipoingia katika Quds, ndani ya wiki moja walichinja watu 70,000 mpaka barabara zikawa zimeroa damu, kukafanya mitaro ya damu katika mji wa Quds, watu 70,000 waliuliwa. Tofauti na Mayahudi walipoingia katika Quds wakaua watu, kukapatikana majazir, kukapatikana Sabra na Shatila, watoto wadogo wadogo walikatwa miguu wakachomwa. Binti wa miaka 9 akarepiwa na wanaume wasiokuwa moja wala wawili wala watatu, mtoto mdogo, binti mdogo anarepiwa mpaka kufariki. Haya yalifanywa na Salibiyuna, yalifanywa na Mayahudi, lakini Muslimun hawakumwaga damu hata nukta moja. Na ndio maana Sayyiduna Umar alipoifitahi Aqsa walisilimu manasara 50,000 kutokamana na picha nzuri ambayo kwamba waliiona kutoka kwake. Kwa hivyo Aqsa ni haram kwetu sisi, tunaijua heshima yake, lakini angalia namna inavyochezewa, namna inavyokosewa, namna inavyonajisishwa. Na kama tulivyoashiria katika khutba ya Eid kuwa lau yangetokea hayo Vatican, ulimwengu usingenyamaza. Lau yangetokea katika sehemu yoyote ambayo kwamba ni katika matukufu ya dini yoyote ile, sehemu zao za ibada ambazo kwamba waziheshimu, ulimwengu usingekaa kimya. Lakini kwa sababu tuna mizani mbili tofauti za kupimia mambo, likiwa ni kwa kina fulani ni dhulma, lipigwe vita, likamiwe, lakini likiwa kwa kina fulani hamna neno, leza kunyamaziwa. Al-Aqsa, Quds ndio masra Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndipo alipopaishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakupaishwa kwenda Mi'raji kwa kupitia Makka wala mji mwingine wote, kutoka Baitul Maqdis, kuonesha ndio bawabatu samaa, ndio mlango wa mbingu. Aqsa ndio sehemu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanyika na mitume wengine. Aqsa ndio haram ambayo kwamba ina daraja yake katika umma wa Kiislamu. Al-Quds ndio sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwokoa Sayyiduna Ibrahim pamoja na Sayyiduna Lut, aliwapeleka huko, wanajainahu wa Luta ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Mwenyezi Mungu alipomwokoa Sayyiduna Ibrahim na Sayyiduna Lut aliwapeleka wapi? Aqsa. Inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Sayyidina Ibrahim asema mimi naenda Mola wangu, kwa Mola wangu ataniongoza. Alikuwa anakwenda wapi? Aqsa. Ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, wattini wazaituni wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin. Hadha al-balad al-amin yajulikana ni Makka. Turi Sinin inafahamika, Turi Saina ambayo kwamba iko pande za Egypt, jabali ambalo kwamba Sayyidina Musa alizungumza na Mola wake. Lakini watini wazaitun ni nini hichi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anaapa nacho katika sura kama hii? Ibn Abbas na wengi katika mufassirin wanasema tin ni ishara ya Sham na zaituni ni Falastini hasa, kwa sababu ndio sehemu ambayo kwamba linapatikana kwa wingi zaituni. Yani kutokamana na utukufu wa ardhi kama ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapa nayo katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo hii yote inatufahamisha makana, daraja, manzila ya ardhi kama ile. Je, ni kweli madai ya Mayahudi kuwa ardhi kama ile ni yao? Wenyewe wanasema ni urathi, wamemilikishwa tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwahidi Sayyiduna Ibrahim kutoka mto wa Furat mpaka mto wa Nile, kutoka Furat Iraqi mpaka Nile Egypt. Hii ardhi yote iliyoko kati ya hii mito miwili ni yao, wamerithishwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio vita viliopiganwa miaka ya nyuma ya 73 pande za Egypt, ukipigana Mwisraeli na Masri, ataka kuiteka ardhi ya Sina, lakini hakukubali, akapigana naye na akaweza kuikomboa. Kwa nini anapigania? Itikadi yake ni kuwa ardhi yake mpaka wapi? Mpaka Nili. Asema amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ahadi Mwenyezi Mungu alimwahidi Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo ni urathi wetu.
Lau sallamna jadala, lau tutakubaliana na hoja kama hiyo, kwa mfano Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, kwanza yeye si wa kutoka Falastini. Sayyiduna Ibrahim alitoka Babil, pande za Iraq, kisha akaenda Haran, ndio baadaye kuja kwa ishara Mwenyezi Mungu Falastini. Anjainahu wa Luta, kama tulivyosoma katika Al-Qur'an Al-Karim. Tufanye kimjadala, Mwenyezi Mungu amemrithisha Sayyiduna Ibrahim hiyo ardhi, kwani Mayahudi peke yake ndio wajukuu wa Sayyiduna Ibrahim? Twende kimahesabu eh? Sayyiduna Ibrahim amemzaa Sayyiduna Ishaq, akamzaa na Sayyiduna Ismail. Sayyiduna Ishaq ndo akamzaa Sayyiduna Yaqub, ndo anayejulikana kama Israil, ndo kuzaa watoto 12 ambao kwamba ndo makabila 12 yanayojulikana kama Banu Israil, watoto wa Israil, watoto wa Yaqub. Kwa hivyo Banu Israil ni wajukuu wa nani? Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, ama vitukuu vyake na dhuria yake. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu alimpa Sayyiduna Ibrahim na nyinyi ni wajukuu wa Sayyiduna Ibrahim, na huku watoto wa Nabii Ismail si wajukuu wake, tufanye ni urathi. Urathi si uganyua watoto wote, ama wengine wana haramu wana halali wao peke yao? Njoni tugawanye sasa kama mwataka hivyo. Tumwangalie Sayyiduna Ibrahim alayhi salam katika upande wa Sayyiduna Ismail ana kizazi kipi, na kwa upande huu ana kizazi kipi? Kwa Sayyiduna Ismail hawapungui watu milioni 300, na huku wako milioni 13. Sasa tufanye mahesabu, tugawanyane, tuangalie 13 wastahiki kiwango gani katika ardhi na watu milioni 300 wastahiki kiwango gani. Ikiwa ni urathi, watakubali hilo? Mbona lichukuliwe kuwa wao peke yao ndio wajukuu wa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam? Na ikiwa ni Sayyiduna Ibrahim, Sayyiduna Ibrahim alikuja Qudsi miaka 1900 kabla kuzaliwa Sayyiduna Isa, karne 19. Tusikize kwa makini ha? Karne 19 kabla ya kuzaliwa Sayyiduna Isa ndio Sayyiduna Ibrahim ameingia Qudsi. Na Al-Quds imejengwa kabla ya hapo kwa karne 21. Tayari kulikuwa na makabila ya Kiarabu yanayojulikana kama Al-Yajisun, ambayo kwamba ndio walioanzisha mji kama ule wa Quds miaka 4000 kabla ya kuzaliwa Sayyiduna Isa alayhi salam. Yani karne 40 kabla ya kuzaliwa Sayyiduna Isa tayari mji wa Quds upo. Kwa hivyo Sayyiduna Ibrahim ikiwa amekuja karne 19 kabla kuzaliwa Sayyiduna Isa, ina maana kabla yake yeye kwa karne 21 Quds ipo. Sasa iweje useme kuwa mji ni wenu na mji ulikuwa tayari upo kabla waje Sayyiduna Ibrahim na Sayyiduna Lut alayhi salam? So hiyo hoja imebatilika tayari. Na tukizungumzia karne 40 kabla ya kuzaliwa Sayyiduna Isa, tunazungumzia kama mji kujengwa, lakini ikiwa ni Al-Masjidul Aqsa yenyewe imejengwa kutoka zama za Sayyiduna Adam alayhi salam, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake na al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Sayyiduna Abu Dharr radhiyallahu anhu, alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wa kwanza kujengwa katika ardhi ni upi? Mtume akamwambia Al-Masjidul Haram. Akamwambia thumma ay, kisha ipi ya Rasulullah? Akamwambia Al-Masjidul Aqsa. Akamwambia kam kana bainahuma, kulikuwa na muda gani kati ya kujengwa Al-Masjidul Haram Makka na Al-Masjidul Aqsa Quds? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia 40 ama, miaka 40. Yani baada ya kujengwa Al-Masjidul Haram kwa miaka 40 ukajengwa Al-Masjidul Aqsa. Ndio maana tukaambiwa yote miwili imejengwa na Sayyiduna Adam alayhi salam. Kwa hivyo upo siku nyingi, lakini kufanywa kama mji ilikuwa ni karne 40 kabla ya miladi ya Sayyiduna Isa. Uwepo wa Mayahudi katika ardhi kama ile ulikuwa umekuja kwa juu, lakini wenyewe wale wa asili wa Palestini walikuwa wapo kwa miaka mingi katika ardhi kama ile. Leo inakuja shubha ya kuwa Qudsi ni ardhi ya Myahudi, wanasema ni ya Kiyahudi. Yahudia ni sharia ya Sayyiduna Musa alayhi salam.
Swali linakuja, Sayyiduna Musa alipatikana kipindi kipi? Sayyiduna Musa alikuwa katika karni ya 13 kabla kuzaliwa Sayyiduna Isa, miaka 1300, karni ya 13. Tumesema Kudsi imejengwa karne 40 kabla kuzaliwa Sayyidina Isa, yani Kudsi ipo kabla Sayyiduna Musa kwa karne 27, miaka 2700. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Sayyiduna Musa alayhi salam amezaliwa Masri. Sayyiduna Musa alayhi salam amefia Jordan. Hakuwahi kukanyaga wala kuiona Kudsi katika tarehe. Sayyiduna Musa hakuwahi kukanyaga wala kuiona Kudsi. Sasa ukisema Kudsi ni ya Kiyahudi na Uyahudi ni wa Sayyiduna Musa alayhi salam, inakuwaje hilo? Na mwenyewe hakuwahi hata kuikanyaga wala kuiona. Tupo pamoja. Twende katika shubaha nyingine. Wanakuambia Sayyiduna Suleiman na babake Sayyiduna Daud alayhi salam walikuwa na dola katika ardhi ya Kudsi. Hilo halipingiki. Sayyiduna Suleiman pamoja na babake Sayyiduna Daud walikuwa ni wafalme, na limeashiriwa hilo katika Al-Qur'an Al-Karim, na sisi tunalitambua, lakini tunawatambua kwanza kama manabii kabla kuwatambua kama wafalme. Wao ni kinyume, wanawatambua zaidi kama wafalme, na ndio unaona wakiwanukuu utasikia King David. Hazungumziwi kama nabii, azungumziwa kama king, kama mfalme. Angalia hata katika mikataba hii ya kiulimwengu inayopitishwa utasikia King David. Sayyiduna Suleiman pamoja na babake Sayyiduna Daud walikuwa katika Kudsi karni 10 kabla ya Sayyiduna Isa kuzaliwa. Yani tayari kuna karni 30 mji upo. Na kuingia kwao ama kuwepo kwao katika Kudsi na daula yao ilikuwa ni kwa muda wa miaka 415 basi. Baada ya hapo ikaisha miaka 415. Sasa kuwepo daula pale kwa miaka 415 ambayo kwamba imekuja kwa juu, ndo inapelekea kwa ardhi ile ni milki yenu. Kwa hivyo yule Al-Iskandar Al-Akbar, Great Alexander, aje na leo aseme mji wa Alexandria Egypt ni wetu, vijukuu vyake vije, kwa sababu kuna wakati daula yake ilikuwa pale. Ama na sisi pia tutoke twende tukaseme Andalusia ama Andalus ni yetu, kwa sababu miaka 800 tumeihukumu, kwa hivyo tumpokonye Spain. Kitendo cha kuwa daula ilikuweko kisha ikaondoka haimaanishi kuwa ndo milki yenu. Kwa hivyo wale walioko pale wenyewe wa Falastini, ile ardhi ni yao na wapo kwa miaka mingi kabla ya uwepo wa Mayahudi, bali hata kabla ya kuzaliwa kwa Yahudi kwa karne 21 kama tulivyoona. Lakini haqaiq kama hizi hazielezwi, hutazipata katika media. Utapata upande wa pili tu kuonesha kuwa wao wana haki katika ardhi kama ile, na la kusikitisha ni kuwa wengi katika Waislamu wameanza kuathirika na hilo, kwa kweli Myahudi ana haki katika ile ardhi na anaonewa na anadhulumiwa, hana haki hata shubiri moja katika ardhi kama ile. Lakini kwa sababu ya siasa chafu ya Mwingereza kuja kumleta pale kwa nguvu mwaka 1917, kama tulivyoeleza miaka kadhaa iliyopita, tumesema mwaka 1917 ndo Balfour anapitisha kwa ardhi kama ile ni Myahudi, anammilikisha, anasema hii ni milki ya Yahudi. Sheikh, urathi wa babako wewe mpaka ummilikishe mtakaye. Baada yake kwa miaka 100 anatujia Trump mwaka wa 2017 anasema Quds ni asima ya Israeli, ni mji mkuu wa Israeli. Ya babako Trump mpaka ummilikishe mtakaye. Lakini kwa sababu jamii hii ni jamii korofi, ni jamii ambayo kwamba haisikii, yapenda fujo, ilikuwa yanasumbua kule Uingereza, wakaona tuwatoe hapa tuwapeleke kule wakavurugane mbele huko, si tusumbue sisi hapa. Na ndio maana Hitler hakuwakalia kimya.
Aliwatandika tandika kwa sababu ni jamii korofi sana. Sasa ikiwa munataka kuwapa ardhi waishi ndani yake, watengeze daula, ardhi yenu Uingereza ni kubwa, si mwakatie kipande? Kwa nini muwapeleke kwa watu uende wakafanya ufisadi? Ni kwa hatuwataki karibu, watatusumbua, wacha tuwasogeze kwengine. Na Marekani naye akakaa ubavuni mwake, akawa tayari kumsimamia mtoto wa haramu asiyekuwa na mama wala sehemu, ambaye kwamba ni Mwisraeli, akawa yuwatoa kwa hali na mali kumhami na kumlinda kufika kiwango mpaka yasemekana pesa ambayo kwamba imetumika kutoka Marekani kwa ajili ya kuihami dola ya Mzayuni ni bilioni 140, na hiyo yasemekana pia ni ndogo. Moja katika malekchara wa Harvard University na pia Georgetown University akieleza takwimu yake, ni mwana iktisadi, mwana uchumi mkubwa sana katika nchi ya Amerika, asema mpaka sasa serikali ya Amerika ishatumia trilioni 3, trilioni hatuzungumzii bilioni tena, tumetoka kwenye B tumeingia kwenye tau, kwenye T. Trilioni 3 dolari zishatumika kwa ajili ya kuisimamisha serikali ya Mzayuni. Pesa ile ambayo kwamba maskini wa Marekani wanaitoa kama tax ili wanufaishe wao, yachukuliwa yapelekwa kule kwa Mzayuni, ndo endelee kufuruga, ndo endelee kutengeza. Leo anamiliki silaha za nawawi, silaha za sumu 500 hazipungui Muisraeli. Yote haya kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya anafanya atakalo na hakuna mwambiaye. Kwa nini ulimwengu mzima uwe utadhibitiwa katika mikataba inayopitishwa, sawa ni Almajlisu Alamni ama ni UN, watu wadhibitiwe ndani yake, na lau mtu atakhalifu anawekewa vikwazo, isipokuwa Muisraeli afanya atakalo. Mbona hawekewi vikwazo? Atawekwaje vikwazo na wenye kuweka vikwazo ndo wao? Afanya atakalo katika huu ulimwengu, aua, amwaga damu, apiga, abomoa, anafanya kila sampuli ya vitu. Watoto wadogo wadogo tunawaona katika mapicha kwenye mitandao ya kijamii, namna wanavyo tawanywa tawanywa. Mtoto unamwona mkono uko huku, kichwa kimpasuka, sijui mguu uko kule, mtoto mdogo. Wako wapi wenye kutetea haki za watoto? Wanawake wanaoingiliwa mpaka ndani ya majumba na wakarepiwa, wako wapi wenye kutetea haki za wanawake? Mbona wako kimya? Wako wapi wenye kutetea haki za wanadamu? Wako wapi watu wa human rights? Mbona wapo kimya? Mbona ulimwengu wote uko kimya? Ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo, ikhwata al-iman wal Islam, ni muhimu sana tuifahamu tarehe yetu, na tarehe ya Quds hatuwezi kuizungumza kwa jumaa moja wala mbili wala kumi, lakini tunajaribu kiwango fulani ili kupatikane sahwa kati yetu, angalau umma upate kutambua Quds inatoka wapi na ni milki ya nani, wasichezewe na kile kinachoendelea katika media. Kwa kuwa wao wanaona kila kitu kinakwenda na pesa. Wakati wa khilafa Uthmania, akiwa ni Khalifa Abdul Hamid Athani, walitoka Mayahudi wakaenda kumwambia, tuuzie sisi Falastini, tutakupa pesa kiwango cha kukuwezesha kulipa madeni ya dola yako. Fanywa ardhi, akapewa kuonesha mabilioni, yani utakacho sisi tutakupa. Nini alichokisema Abdul Hamid Athani, Mungu amrahamu? Aliwaambia, Falastini sio milki yangu, ni milki ya Waislamu. Falastini si milki yangu. Angalia leo ni nchi ngapi za Kiarabu zinakwenda kufanya tatbii na Muisraeli? Nchi ngapi ambazo kwamba zimekalia kimya, akawa anafanya atakalo, kwa sababu imechukuliwa kadhia ni kisiasa. Na wallahi kadhia si kisiasa, hii ni kadhia ya kidini. Awambia si milki yangu, siwezi kumpa nimtakaye, na mukanipa mali ya ulimwengu mzima, sitoi mimi Falastini.
Wakamfanyia vitimbi kwa kupatikana mahaini ndani yetu sisi wenyewe, wakaivunja daula ya Uthmania, kwamba ndo mwisho wa khilafa. Na alisema kitambo Abdul Hamid Athani, ambaye subirini nikishakufa mtaipata bure, hamtotoa hata shilingi. Na wallahi alikuwa shaona mbali, na kweli baada ya kufariki yeye hakutokutolewa hata shilingi, ilipatikana bure kabisa. Muisraeli akatumia maguvu yake na mabavu yake akamuingiza kwa nguvu. Afwan, Mwingereza akatumia mabavu akamuingiza kwa nguvu. Ikhwat al-iman wal Islam, ya kusema ni mingi na muda hautoshi, lakini fikra ambayo kwamba tutatakikana tutoke nayo katika somo kama hili la tarikhi ya Quds ni kuwa kitu cha kwanza, Quds si ya Muisraeli, ipo kabla yake kwa karne nyingi sana. Lakini na vile vile Quds ina sehemu yake katika vifua vya waumini, inafaa kubaki hivyo hivyo. Kwa hivyo tuwafundishe watoto wetu kila leo kuwa adui wetu nambari moja ni Mzayuni, si sisi kwa sisi. Sayyiduna al-Imam Muhammad al-Ghazali rahmatullahi alayhi, katika maneno yake makubwa alikuwa akisema, Waislamu leo tumesahau kadhia ya Andalus, tumekuwa twakumbuka kadhia ya bismillahi. Hii hatuisahau. Msikiti fulani wasoma bismillahi kwa sauti, msikiti fulani hawasomi bismillahi kwa sauti. Hili tumelijua sote, twalijua, lakini kadhia ya Andalus, kadhia ya Qudsi sote tumeisahau, ambao kwamba ndio kadhia nambari moja ya juu kabisa. Kabla ya hizi khilafu zetu za madhehebu, imetumika khilafu zetu za madhehebu kukatiwa chuki kati yetu, tukawa twapishana salamu hatupeani, tukawa tunatupiana maneno, tunaitana majina ya kimaajabu maajabu, tunakoseana heshima, mpaka mwisho tunatiana katika ukafiri kwa sababu ya masala madogo tu ya kiikhtilafu, masala ya kifikihi. Lakini yale ambayo kwamba ni masala mama hatuna habari nayo. Na hilo ndilo alilikuwa analitaka Myahudi, atushughulishe huku kati yetu sisi kwa sisi, siraat farriq tasud, divide and rule, tunagawanywa gawanywa kwa khilafu zetu za kimadhehebu, tubakie huku huku tupigane vita sisi, kuletwe bismillah kusiletwe, kutiwe kunuti alfajiri kusitiwe, kubaki huku twateta sisi wenyewe, na kule afanye lile alitakalo. Kwa hivyo lazima tuwafundishe watoto wetu kuwa al-adu al-asli, adui wa asili ni al-adu suhyuni, ni adui wa kizayuni, na Mwenyezi Mungu atamshinda biidhnillah, tafika wakati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, waqadayna ila bani Israila latufsidunna fil ardi marratayn, tafanya ufisadi katika ardhi mara mbili. Ufisadi wa kwanza ulimalizwa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na huu unaendelea sasa ni ufisadi wa pili. Mwenyezi Mungu yuwakusanya kusanya tu katika Qudsi. Jina bikum lafifa, kama ilivyokuja katika Suratul Isra, tutawaleta nyinyi, tutawakusanya pamoja wa kutoka maeneo mbalimbali, ndo ikija ile adhabu iwamalize wote kwa pamoja wakiwa sehemu moja, kwa sababu ingekuwa wapo sehemu moja, kwa mfano wapo Ujerumani wakamalizwa na Hitler, tungekuwa tumepumzika kitambo. Lakini wamemalizwa kule, mara wamekuja wa Uingereza, wamekuja wa Marekani na nini, lakini wakikusanywa wote kwa pamoja katika maeneo moja, wakimalizwa tunapumzika. Itafika kwa Mwenyezi Mungu si mbali biidhnillah, lakini wakati tutakapokuwa ibadan lillah. Idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ufisadi wa kwanza aliposema ikija wakati wake kumalizwa ufisadi, tutawatumia ibadun lillah, tutawatumia ibadan lana, waja wetu. Mwenyezi Mungu akategemeza kwake, yani tutakapokuwa ni ibadun lillah, tutakapokuwa ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza kuikomboa Quds. Lakini kwa hivi tulivyo, waja wa shilingi na dolari, waja wa dirhamu na dinari, waja wa shahwa na matamanio, waja wa dunia, wallahi haiwezi kukombolewa. Tutakapokuwa ni ibada lillah, itakombolewa biidhnillah. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu almurabitin katika Almasjid al-Aqsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika usingizi tulioko ndani yake, tuweze kufahamu tarehe yetu, tuweze kufahamu historia yetu, tuweze kufahamu haki zetu.
Ili tupate kuzitetea. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.